Sijui na utageuka zombi, ili mradi kila habari ikakuwepo. Na tukapata changamoto sana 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 kwenye kukabiliana na hususan uchanjaji wa COVID. Maana ile kutibu, mtu atakuja kituoni, utamfuata, atakuelewa. Ilipokuja chanjo, wanataka kutuua, tunawekewa chip, sijui tufe mapema. Yaani huko kuna tushawekewa chip, ikifika pahala kinaswichiwa tu, ikishafika mwaka wako we unakufa. Yaani taarifa tunajua tunazokuwa tunazisikia zile misconception and everything. Lakini tukaona tuna haja ya kufanya kazi kwa karibu sasa tuondoe hizi misconception. Kwa hiyo tukaona umuhimu wa vyombo vya habari na tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na vyombo vya habari kwa kupitia kitengo chetu cha elimu ya afya na idara yetu ya kinga. Kwa hiyo tukawaita, tukawa tunawapa mafunzo, tukatengeneza pia sijui ndo tuseme vitini au sijui nini materials ambayo tutayatumia sisi kama waandishi wa habari. Kwa hiyo tukawa tunawapa mafunzo ya mara kwa mara, tunakutana na waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari tofauti tofauti, tunawapa facts, tunawapa taarifa sahihi ili wao watusaidie katika kupeleka hizo taarifa. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja muda wote huo hadi sasa ambapo tunaona COVID inaenda chini, lakini bado ugonjwa sio kwamba umekwisha. COVID bado imekuwa declared ni pandemic, haijafikia hatua ya kusema kwamba sasa hivi tumeshafikia hatua ya kurecover kwa ugonjwa, kwa sababu kuna mataifa bado yanaripoti kesi nyingi na vifo vingi pia, japokuwa sio sawa na vile ukilinganisha tulivyoanza ugonjwa, lakini bado matukio yanaripotiwa. Sisi kwa upande wetu huku, kwa sababu ya tabia, watu wanaweza akaumwa, mtu akajitibu nyumbani asije kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo tuna changamoto za kila aina. Kwenye kituo cha afya mtu anafika, lakini akiambiwa apimwe COVID anakataa. Anakataa hata apewe counseling gani, hataki. Lakini tunafanya vile ili yeye asiambukize wengine, tukafikia hatua na sisi kuona vifo kama ambavyo nchi zingine sasa hivi wanaendelea kuripoti vifo. Sasa tutaka tuondokane na ugonjwa huu, tufitue nchi ambazo ni za mfano haziripoti cases, lakini tunaona cases chache chache zinaendelea kuripotiwa. Kwa hiyo nadhani tokea mwaka jana March tulikuwa tuna cases kama elfu ngapi? 780 na vifo 37 toka 2021 March ambavyo vimeshakuwa documented. Kwa kipindi cha kama miezi mitatu minne sita nyuma tulikuwa tunaweza kapita wiki hatuna tukio lolote la COVID. Lakini COVID ni virus na tulikuwa tunamuona alivyokuwa anabadilika kila wakati na wimbi linavyokuja ukali wake. Ina mikakati tofauti tofauti ya kupambana na ugonjwa huu. Miongoni mwao ni chanjo. Kwa sababu tumekuwa tukiamini chanjo miaka mingi. Labda hapa kwa kuna mtu kazaliwa back 50s huko na huko atakuwa kapata japo chanjo ya ndui. Lakini chanjo ndio tumekuwa tukiamini, watoto wetu tunawachanja na magonjwa kweli yanakuwa hamna. Tumetoka kuambiwa hapa changamoto ziko nyingi. Tunajua sasa hivi kuna mlipuko wa measles unaendelea. Huu mwezi wa 5 mlipuko wa measles. Tungeweza kucontrol mapema. Tulikuwa tunaenda kwenye wilaya zilizoathirika mapema, watu walikuwa wanagoma kuchanja watoto wao. Kwa sababu nayo jinsi ya kuikinga kukati transmission ni kwa ajili ya hizi IPC measures, yani watu wasigusane, wakae kwenye upepo, wasikoholeane, waepuke misongamano. Lakini miongoni mwa effective measure ni chanjo. Kwa sababu wale mara nyingi wanaumwa ni wao ambao hawajachanja, lakini na wale wenye umri ambao au kundi ambalo hawajachanja likely watapata ugonjwa, na maana tuzuie wachanje ili wasipate ugonjwa. Na hii mlipuko huu hatujapata miaka mingi kama mnakumbuka, lakini ilikuja effect ya COVID-19. Ilivyokuja COVID-19, chanjo zilidrop, watu kupeleka watoto kuchanja kulidrop. Tulikuwa tunafanya means tofauti kuwafikia, but still coverage yetu haikuwa nzuri. We didn't expect kwamba tutapata measles.
Walipata maambukizo. Na kwa kweli ni Pongeza juhudi za serikali, lakini licha ya juhudi za serikali tuna kazi ya ziada kama nyinyi serikali na sisi wadau, kwa sababu tusisubiri lifike, tu save, tukinge zaidi. Mfano hiyo COVID ilikuja sawa, haikuanza kwetu, imekuwa awareness dunia nzima. Tuna hiyo Ebola ambayo iko kwa jirani zetu Afrika hapa hapa, na sisi tuna kama walivyozungumza, kuna zile njia, mfano usafiri wa ndege, kuna maboti, kuna waenda kwa mabasi ambao wanakuja kutembea, kuja na kurudi. Hii mipaka ya ndani hii, nadhani pengine nyinyi Wizara ya Afya mtakuwa mnasema sana, lakini kuna watu wenye kazi zao. Hao inabidi sasa muwatafute, nadhani mnawajua, mshirikiane nao, tuache muhali katika suala zima la serious, kwa sababu Ebola tukitizama tukiwa tunazisoma kwenye mitandao, kwenye magugo mbalimbali, ni gonjwa moja hatari, bora hata huo hakuna gonjwa zuri, lakini hili la Ebola naona linatupeleka zaidi, na likiingia katika nchi yetu Tanzania, Mungu atunusuru, basi ni janga kubwa sana. Mshirikiane watu ambao wanadhibiti mipaka na wale ambao wanakuja na kurudi, mweke vituo sasa, senta maalum, hata bandarini, hata viwanja vya ndege, hata maeneo huko watu wanaingia mipaka ya hovyo. Kuna maeneo ambayo watu wanaingia tukinyemela, kuna wenzetu wa Kongo wanachukua madagaa kila siku kwa Marubi na maeneo mengine, na yale nayo pia si maeneo salama. Pia na nyinyi maeneo yale mfanye kazi ya ziada kama Wizara ya Afya, mweke vituo katika maeneo yale. Mtu akiingia kabla hajapata huduma, kwanza mweke senta ile kwa ajili ya kupima afya yake. Huko bandarini ndo hali kadhalika, airport ndo kama mnadhibiti huko. Lakini maeneo haya sana serikali tunaona sana, kwa mtazamo wangu na utafiti mdogo, mnadhibiti sana maeneo ya viwanja vya ndege zaidi na bandari. Bandari bubu ziko nyingi ambazo pia hazina udhibiti wa kutosha. Hili nalo ni sehemu ambayo ni hatari sana. Lakini nije sehemu ya pili. Sehemu ya pili ni sehemu ya vyombo vya habari. Mimi pale radio kwangu sijajua, pengine mwenzangu Thurea anaweza kanisaidia, lakini mimi na program free of charge ambayo lisali moja kwa taasisi za serikali tu, ambao wao wanatakiwa wajiyaseme maelezo ya serikali kupitia wanachokifanya. Sasa mimi naweza kukualika hata wewe ukawa unakuja hata kwa wiki mbili, kwa sababu hili swala linatakiwa awareness kubwa. Hata kwa mwezi mara mbili, kwambia njoo useme kipi kipo. Ukasema na wananchi wakasikia. Bahati nzuri redio yetu inasikika Unguja na Pemba, ikatusaidia pia. Ndio maana saa nyingine mnatafuta wasemaji tu pale, la siwaoni.
Mrajisi kule kule pia ukalipe, halafu ukishakujaza hivyo vielelezo nini, ukirejesha sasa huko upeleke 500,000 ndo upewe hiyo leseni. Wakati ndo kama hivyo changamoto ambazo zinatajwa. Lakini kuna Mwalimu Isa hapa alizungumzia, labda ndo ile wanasema, nakumbuka mimi Dr. Omar aliwahi kusema hii serikali ya welfare inawajua wazembe, inawastahimilia wavivu. Labda inawezekana ikawa ndio labda huo usababu, kwa sababu sheria inasema unayo haki ya kupata taarifa, unayo haki ya kuandika. Kwa mfano, jana tulikuwa kwenye mjadala mmoja, Baraza la Wawakilishi linaonyeshwa live, lakini wewe huna ruhusa ya kuandika mpaka umepata taarifa ya spika. Lakini tunaandika tu, tunaandika kwa sababu Baraza la Wawakilishi, lakini sheria inakataza hivyo. Au hizi taarifa wanasema za rais, rais leo atakwenda wapi, sheria hairuhusu, manake wanasema ni usalama wa rais. Huwezi kuwa wewe unatoa taarifa, lakini tunapata hizo taarifa zinatangazwa na tunaandika.
Kama waandishi tuna nafasi kubwa katika jamii, ukizingatia sisi ndo wananchi wengi wanatusikiliza kwa asilimia kubwa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo mchango wa waandishi wa habari ni ule ule, kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na umuhimu wa kuchanjwa pamoja na kuondoa ile fikra potofu kwamba corona imeisha au tukichanjwa nitakuwa zombi, nitakuwa labda sizai au nitakuwa sifanye nini. Lakini chanjo ipo kwa ajili ya kutukinga na inatusisitiza, yani kama waandishi tuendelee kuhamasisha jamii ili ile namba ya watu waliochanjwa Zanzibar iendelee kukua, kwa sababu bado kuna maeneo yanaonekana idadi ya waliochanjwa ni ndogo. Kwa hiyo kama waandishi wa habari tuna nafasi kubwa kuhakikisha tunashajisha jamii ili waendelee kuchanjwa, na huo mchango tunao, tunautoa, na tutahakikisha kwa nafasi yetu, kwa muda wetu kuendelea kuelimisha jamii umuhimu wa kuchanjwa na wasijiachie, corona bado ipo na Tuchanjwe kwa faida yetu na serikali na vizazi vijavyo.
Umuhimu upo kwa vyombo vya habari kuhamasisha jamii kuhusiana na janga la COVID-19 kwa sababu maambukizi bado yanaendelea, lakini Tanzania bado hatujaripoti visa vipya. Lakini ukiangalia data zipo, watu wanafariki, isipokuwa serikali bado tunaona sasa hivi inafanya mambo mbalimbali kuhusiana na kuchanja. Kuna ile kauli mbiu ujanja ni kuchanja. Yote ni kwa sababu kuhamasisha jamii kwamba korona ipo na tunatakiwa tuchanje.
Vyombo vya habari vina wajibu mkubwa kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na maradhi ya COVID-19 pamoja na chanjo, kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba maradhi ya COVID hayapo. Maradhi yapo, tunachotakiwa tuchukue tahadhari, tufate miongozo ya afya na vile vile tuhamasike, jamani, twendeni tukachanje. Serikali imechukua jukumu na ni gharama kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanalindwa na haya maradhi. Kwa hiyo twendeni tukachanje chanjo ya COVID-19 kupunguza maambukizo, kupunguza ukali wa maradhi. Vyombo vya habari muna wajibu mkubwa sana wa kutumia vipindi vyenu kuhamasisha jamii ili tuisaidie serikali, kwa sababu tukisaidia serikali ndio tunaisaidia jamii. Tukisaidia jamii na tunajisaidia sisi wenyewe. Tunaishi katika jamii, tunaishi na watu. Kwa hiyo wao athari ikipatikana kule na sisi tutaathirika.